Mtazamaji, tulikuwa msimu wa nane uliopita, lakini kwa sasa tuko msimu wa tisa. Rede Competition ndio hii hapa.
Kwa majina naitwa Amina Sefu Hassani, ni kiongozi wa timu ya Upendo Talents. Nimeshiriki mwaka jana na mwaka huu pia nimerudi tena kwa sababu mchezo wa rede naupenda sana. Mwaka jana tulishiriki, tulijitahidi sana na sana, lakini Mungu alitujalia tulipata mshindi wa tatu. Na mwaka huu pia hatutaki kutoka mshindi wa tatu na hatutaki wa pili, bali tunataka kikombe chetu, yani kikombe changu, maana sio chetu, kikombe changu nataka nikirudishe.
Ulifeli nini kufikia pengine nafasi ya kwanza na ulikuwa unatamani zaidi?
Ya, nilikuwa natamani zaidi, sema hapa katikati kulitokea matatizo kidogo kwenye timu yangu. Kwa hiyo mwenzetu mmoja kidogo alifanya bako mazoezi kidogo yalipungua, afu siku ambayo ndo inatokea tatizo hilo ndo kesho tunaingia kwenye fainali ya kumaliza rede kabisa kutoka mshindi wa ngapi na ngapi. Kwa hiyo ilikuwa ni watu kidogo hatupo vizuri, lakini kwa mwaka huu tuomba Mungu uzima na afya.
Mpaka sasa timu iko katika hali gani?
Mpaka sasa timu yangu ipo vizuri tu, yani ipo very very very. Timu yangu ni ndogo tu, ukituona ni vifupi vifupi, lakini hapo kati hata mchezaji bora pia tulitoa. Na zawadi pia tulipata mchezaji bora. Kwa mwaka huu tutatoa mchezaji bora, mfungaji bora, maana yake timu yetu pia ni bora.
Kwa majina naitwa Amani Manyanga, natokea kata ya Magaoni. Leo ni siku yangu ya kurudisha fomu hapa Five Brothers kwa ajili ya timu zangu zote mbili, Mgunga pamoja na Dynamic, ambapo mwaka jana tulishiriki kama Magaoni Girls, lakini kwa sasa tunajitegemea wenyewe binafsi kama kata ya Magaoni. Na kwa msimu huu napenda kushukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika katika system hii ya msimu wa Rede Competition msimu wa 9, kwa sababu tumaini langu zaidi ilikuwa ni kuleta timu yetu kama sisi Magaoni kushindana. Na pia hii Rede Competition imetupa fursa mbalimbali kwa wadada. Kuna watu wadada ambao hawakuwa na interest yoyote ya kuja kushiriki, lakini kwa sasa kuna timu mbalimbali zimejitokeza katika kata yetu pia zinashiriki. Katika kata yangu sio mimi tu peke yangu, bali kuna watu pia wamejitokeza kwa ajili kuleta timu zao mbili pia zipo. Kwa ujumla kata yangu mnatoa timu 4.
Kwa majina naitwa Harubu Idi Sadiki, jina langu maarufu ni Pipo. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuingia katika mashindano haya, na kikubwa kilichonishawishi mimi kuingia katika mashindano haya ya Rede ni kuhakikisha, kuhamasisha au kuleta furaha katika kata yangu, kata Ngamiani Kaskazini. Na kitu chengine na hicho ni kikubwa sana na ni muhimu kwamba ni kuhakikisha kuona vijana wangu wa kike katika kata yangu wako vizuri katika afya na wapo vizuri kwenye ushindani katika masuala yoyote. Na kwa nini nimeongelea afya? Unakuta sasa hivi kipindi cha sasa hivi wanawake wengi sana sio wazuri katika mazoezi. So unakuta wakipata changamoto tu moja, ukapata kuzaa mtoto mmoja tu, naye unakuja kuona anatoka mchezoni. So ukaona hawa vijana wangu nikianza kuwaleta katika michezo, wakihamasika kufanya mazoezi, wataimarika kiafya, watakuwa na furaha na watakuwa imara.
Maandalizi yakoje? Wazazi wamelipokeaje?
Wazazi wamefurahi, ingali wana wasiwasi tu kama ni first time, ila mimi nachokiona nitafanya vizuri. Yeah. Ila wazazi wako wamefurahi na wapo tayari kabisa kunisapoti.
Kwa fursa ya kipekee unawaambiaje waandazi ikiwemo Five Brothers Entertainment na wadau wengine?
Fursa ya kipekee nachowaambia kwamba wasichoke na wasiache kutuletea michezo na burudani na aina yoyote ya hamasa Tanga, ili mradi tu Tanga yetu iwe juu.
Mimi naitwa Ngole Masaga, ni referee pia upande wa ngumi, lakini nimeona nihamie na upande wa rede kwa sababu vijana wapo bado. Kwa hiyo wapo wengi wa kiume, lakini sasa tumehamia kwenye upande wa rede, tuwatafute na wa kike na wenyewe. Wamejitokeza na ni wengi na wana hamu kubwa ya kutaka kushiriki na kushinda. Kwa hiyo na pia ni mojawapo ya kuwasaidia vijana. Muda mwingi wa kupiga stori, kwa hiyo mwingi wanautumia kwenye mazoezi.
Kwa majina naitwa Asmani Sheria, ni mwenyekiti wa Mabawa Girls ambaye ni timu ambayo inatokea katika kata ya Mabawa, tarafa ya Ngamiani Kati, wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga.
Ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 2024, lakini timu hiyo ni msimu wake wa kwanza kwa kushiriki kwenye Rede Competition, lakini bahati nzuri timu yetu iliweza kufanikiwa kushika nafasi ya nne. Lakini si kushika tu nafasi ya nne, lakini ikatoa pia MVP wa ile ligi. Kwa hiyo ni utaona kwamba ni timu gani ambayo imejiandaa vizuri. Mabawa Girls ni timu tishio, na hivi natuma salamu kwa Guni, yaani namueleza Guni kwamba kama aliweza kubahatisha kupata msimu miwili mfululizo, lakini ye mwenyewe ana pressure kuona kwamba Mabawa Girls ni timu ambayo imeingia msimu wa mwaka jana kwa mara ya kwanza, lakini kushika nafasi ya nne. Lakini ukiacha hapo, pia kashangaa kuona kwamba timu yetu imeweza kutoa MVP wa ligi. Kutoa mchezaji bora katika timu ambayo inaanza mashindano sio jambo jepesi, hata nyinyi wenyewe mnajua. Sasa sisi kama tumeweza kutoa MVP, sisi tunaenda kutoa mchezaji bora, MVP na bingwa kabisa, kwa sababu timu yetu imejiandaa.
Kwa majina naitwa Fatuma Bakari Mchoma. Sisi ndo wale Guni Chipsi Tamu. Msimu uliopita tulichukua kombe, na msimu uliopita pia tulichukua kombe, na msimu huu pia tutachukua kombe. Yaani kombe lazima turudi nalo nyumbani. Huo sheria hiyo Mabawa Girls sijui nini au bra bra, maneno maneno mengi tu. Tutakutana uwanjani. Uwanja ndio utamaliza kila kitu. Ubaya ubwela.
Sawa. Ni kipi ambacho kinachokuaminisha kwa mara nyingine kuweza kuchukua tena kombe?
Kinachoniamini kwanza, sisi mchezo uko ndani ya moyo. So yale maneno maneno.
Tumefika tamati ya kuzungumza na Bibie Fatima, ambapo msimu wa saba waliweza kuibuka kidedea, lakini alikadhalika msimu wa nane pia wakaibuka kidedea. Sasa ni msimu wa tisa. Tumeweza kumsikiliza hapa Bibi Fatima kwa maneno yake mazuri kwamba anachukua ama wanachukua tena. Lakini mimi sina la ziada, wewe kubwa zaidi kuendelea kubakia nasi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Nasir, kameraman si mwingine ni Sam Sampos.